Mkataba wa kupata asilimia, obviously tunapata asilimia kama Wasafi, lakini tunaangalia na msanii mwenyewe ni mkataba wake toka kabla hajapata ubalozi wa kupata chochote. Kuna makubaliano na wakili wake mpaka anapofikia makubaliano, basi zile asilimia zinakuwa pale. Kwa hiyo sio kama mkataba ukiingia ndio tunaanza kubageni asilimia. Tunabageni kabla Zuchu hajatangazwa au kabla Mbosso hajatangazwa au Rayvanny hajatangazwa katika tasnia ya muziki. Makubaliano yanakuwa mwanzoni. Kwa hiyo baadaye inakuwa kama utelezi tu mpaka maka, si ndio hivyo? Haya, kingine ni kukuza tasnia. Yeah, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinazoenda kwa Mungu kwa tunaibua vipaji vipya, na hivi karibuni tunatangaza msanii mwingine kutoka WCB, na hatutoacha hapo, tunaendelea kuchukua wasanii kila kukicha, na hatuwezi kuacha kwa sababu kuna vipaji vingi hapa Tanzania, na imetupa moyo zaidi kuona Zuchu ameshinda tuzo bora ya msanii anayechipukia Afrika. Inaonyesha jinsi gani WCB inafanya kazi. Sio tu na kukusanya watu tu, mnatangaza wewe una lebo na mwanamuziki sijui na nini, unajaza rundo la watu ili mradi tu upige nao picha. Sisi tunafanya kazi kweli kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na nyinyi leo. Asanteni kwa kuitikia wito. Tunafurahi sana mmejitokeza kwa wingi. Changamoto tangu nimetambulishwa. Changamoto yangu kubwa niseme muda. Sina, I'm too busy I can say, lakini pia sichukulii kama changamoto, naichukulia kama blessing, kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miezi 9 kabla ya leo nilikuwa siko busy hivi, ina maana nilikuwa sina kazi nyingi, ina maana nilikuwa sijajulikana, sijatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kikubwa ni ku keep up na mashabiki zangu, ndio changamoto kubwa, wana spidi sana, lakini najitahidi sana kuendana na spidi yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni muda na kukimbizana na industry. I'm still a newcomer, bado vitu vingi sana najifunza kipindi niko ndani ya kazi. Kwa hiyo ukikosea, unakosea mbele ya macho ya watu. Hivyo ndio changamoto yangu kubwa. Swali la pili, message kwa mabinti, na hii itafaidisha vipi mabinti? Kusema ukweli, kabla hata ya kuja hapa ama kuwa balozi, tayari naamini natazamwa na wasichana wengi sana ambao pengine wananiangalia kama mfano, labda safari zao nao ni ngumu, wamesubiria muda mrefu. Hiyo pekee na mimi kutoka kwangu nahisi inawapa moyo mabinti kuendelea kufanya vizuri. Na pia I feel like sasa hivi lebo nyingi zinatangaza wasichana kwa sababu wameona mfano kupitia WCB, wameinvest kwangu na wanaona matunda. Kwa hiyo I feel like of course nimekuwa kwa namna moja au nyingine mchango kwenye upande wa mabinti. Na yeah, as a girl, kikubwa ni kuwa encourage waendelee kufanya kazi, waanze wanapopaweza, kwa sababu siku zote muda wa Mungu ndo muda sahihi, lakini muda wa Mungu hauwezi kuwa sahihi kama wewe mwenyewe hujajiandaa. Kwa hiyo na wa encourage waendelee kujiandaa na wakati wao utafika. I'm calling out all the investors wa invest kwa wasichana, kwa sababu tunaona kupitia mimi matunda kama haya yanaonekana. Swali la tatu, uzoefu wa kutumikia kampuni kama balozi. Uzoefu wa kutumikia kampuni, kwanza you gotta understand, mimi ni balozi wa WCB kwanza kabla ya kuwa balozi wa Darling Hair. Pale kama WCB mnakuwa trained kuwakilisha vizuri lebo, achilia mbali kampuni. Kwa hiyo status za kuwakilisha kampuni kama WCB ambayo inajulikana Afrika haiwezi kutofautiana sana na jinsi ya kuwakilisha kampuni yoyote duniani ama Afrika. Kwa hiyo kiukweli naweza kuwakilisha kampuni yoyote kwa sababu hapo nilipotokea pia ni kampuni ambayo ina reputation na imeni train vizuri kusema kuwakilisha kampuni yoyote ile. Kwa kwenye hilo I don't think that I have big of a problem. Na kikubwa, balozi anawezaje kuwa bora? Mimi kama balozi bora naweza kusema kabla hata sijawa kwenye mkataba, hizi nywele tu za Passion Twist ukiingia mtaani zinaitwa nywele za Zuchu. Kwa Kwa hiyo kabla tu ya achilia mbali tu kuwa na social media, umenielewa? Mimi mamangu juzi alikuwa ameenda Kariakoo, kuna dada anauza nywele pale, akamwambia mwambie Zuchu tunamshukuru sana, hizi passion twist tunaziuza mno. Kwangu mimi hiyo inaonyesha kwamba kama kabla sijawa ambassador zile nywele tayari zimeshatunukiwa jina ya nywele za Zuchu. Ina maana nikiwa ambassador nikaongeza push kidogo, so hapo I feel like I'm going to be even a better ambassador. Kwa hiyo I do believe kwamba nitakuwa balozi bora kwa sababu kabla ya mkataba tayari nilishaiwakilisha Darling vizuri, na baada ya mkataba nategemea kuiwakilisha Darling vizuri. Na swali jingine ni muda wa ubalozi. Muda wa ubalozi nadhani niachie management na Darling Hair waamue kama wataweza kutaja wenyewe. Na swali la mwisho tuko na tuzo ya Afrima. Okay. Tuzo ya Afrima imenipa picha kubwa sana kwa sababu category niliyowekwa category mbili. Category niliyoshinda ni ya msanii anayechipukia Afrika. Kwenye ile category ukiangalia kuna majina kutoka kila nchi na mimi Mtanzania ndo ambaye nimeshinda. Kwa hiyo ina maana siangaliwi tu hapa, lakini pia haimaanishi kwamba mziki wangu umeishia labda Tanzania peke yake. Hii inamaanisha Afrika inaniangalia na imenipa moyo wa kutaka pengine kucollaborate na watu wa nje ili kuendeleza kupeleka mziki wangu mbele zaidi. Kwa hiyo tuzo ya Afrima imenijengea picha kamili ya watu wanavyonichukulia huko nje. Imenionyesha kwamba Afrika pia inanitazama, sio tu Tanzania. Lakini kikubwa naomba niwashukuru wa Tanzania, wana East Africa. Naamini sana kelele zao na mapokezi yao ndio wamefanya mpaka sasa hivi tuna tuzo hii ya Afrima kama best newcomer in Africa kwa sababu ya kelele zilizotokea Tanzania hapa kwetu. So thank you so much. Naomba niongelee Darling kwa upande wangu kabla hata sijaingia kwenye mkataba nao. Nadhani muonekano wangu wa Rasta mumeuona tangu kwenye reveal yangu ya kwanza kabisa nilivyokuwa natambulishwa kama msanii, kwenye video yangu ya Wana, kwenye video yangu ya Hakuna Kulala, na muonekano wangu, yani icon yangu kama msanii, mimi kama Zuchu ni hizi rasta ambazo nimezisuka hapa, zinaitwa Passion Twist ambazo zinatoka Darling. Hii ndio imekuwa kama icon ama muonekano kamili wa brand yangu kama msanii. Hivyo basi kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana Darling kwa kuona mchango wangu kwenye hilo na kuamua kushirikiana na mimi. Nimefurahi sana kujoin familia ya Darling na naahidi kuhakikisha kuona asilimia, yani kufanya influence yangu ifikie asilimia hata 70 ya wasichana, wakina mama, wanawake Tanzania wanapendeza na nywele za Darling. Yani hilo ndio jukumu langu la kwanza. Kwa hiyo kwa wale watu wengi sana walikuwa na maswali, Zuchu anasuka nywele gani? Kiukweli nywele zangu zote sijawahi kusuka rasta tofauti na Darling. Zote ukiingia kwenye page yangu rasta yoyote unayoiona hata kabla ya mkataba, zote zile ni Darling. Zile nywele zinaitwa Passion Twist, ndio mara nyingi nilikuwa napenda kusuka. Darling ni brand kubwa, sio Tanzania tu peke yake, wako Nigeria, wako Kenya, wako karibia nchi 14 Afrika. Lengo lao kubwa, nilizungumza nao wakanambia wao wanataka kuleta bidhaa nzuri kwa wanawake, wakina mama, wasichana kwa bei nafuu ili kila mtu aweze kupendeza, kwa sababu hawana bei ambayo msichana ama mwanafunzi ama mwanachuo, mfanyakazi ambao watashindwa kuafford. Wanajitahidi kwenye hilo na tunawashukuru sana. Wanatupa mionekano ambayo ina thamani kubwa lakini kwa bei nafuu. Na mimi kama brand ambassador, sio tu kwenye muonekano, lakini pia naomba niwashukuru Darling walivyoamua yani hii ni kama kunichangia kwenye career yangu. Umeelewa? Ninavyokuwa ina maana naenda kukua nao kwenye career yangu, ina maana nitakuwa nao, nitashirikiana nao kwenye vitu vyangu, na hilo peke yake yani halitoshi kusema tu asante, lakini nawaahidi kufanya kazi kwa juhudi sana. Kwa hiyo nadhani wote tushajua kilichotuleta hapa. I am officially the new brand ambassador wa Darling Hair Tanzania. Unapoiona sura yangu, jua umeiona kampuni ya Darling.
Unapoona nimependeza kichwani kwangu, jua umeona ni nywele ya Darling pekee. Kwa hiyo asante sana Darling, na nisiongee mengi, naomba nitambulishe challenge mpya. Tuna nywele yetu mpya inaitwa Bella. Kuna picha ambazo nimepiga ziko tatu. Hii challenge iwaendee wadada, wasusi, wakina mama. Tuta reveal hiyo picha baadaye kwenye social media platform zetu. Unachotakiwa kufanya ni kupiga picha ukiwa umesuka Bella, uweke styles kama ambazo nimesuka mimi, kisha washindi 100 wa kwanza watapata zawadi kutoka Darling pamoja na mimi, na tutawakabidhi kabisa rasmi nitakuwa. Kwa hiyo I am looking forward to meet all the winners. Inaitwa Zuchu Bella Challenge. Kwa hiyo mfuatilie social media zetu, wasusi, wakina dada na wakina mama, musuke ili muweze kujishindia zawadi. Kwa kusema hayo, naomba nishukuru management team yangu kwa kunisupport na kuinvest kwangu mpaka makampuni makubwa Afrika kama Darling wanaona kama nafaa kuwa sura ya brand yao. Nishukuru sana Wasafi, nimshukuru Boss Salam, Boss Tale ambaye leo hayupo hapa, Boss Diamond Platnumz, Mkubwa Fella na the whole Wasafi team, kina Doris, Ricardo Momo, kina Don Fumbwe, wote hawakuweza kuwa hapa kwa sababu za kikazi, lakini support yao ndio imenifanya leo hapa mnaniona ni sura, ni msanii ambaye nafaa kusimama mbele za macho yenu.
Mkataba wa kupata asilimia, obviously tunapata asilimia kama Wasafi, lakini tunaangalia na msanii mwenyewe ni mkataba wake toka kabla hajapata ubalozi wa kupata chochote. Kuna makubaliano na wakili wake mpaka anapofikia makubaliano, basi zile asilimia zinakuwa pale. Kwa hiyo sio kama mkataba ukiingia ndio tunaanza kubageni asilimia. Tunabageni kabla Zuchu hajatangazwa au kabla Mbosso hajatangazwa au Rayvanny hajatangazwa katika tasnia ya muziki. Makubaliano yanakuwa mwanzoni. Kwa hiyo baadaye inakuwa kama utelezi tu mpaka maka, si ndio hivyo? Haya, kingine ni kukuza tasnia. Yeah, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinazoenda kwa Mungu kwa tunaibua vipaji vipya, na hivi karibuni tunatangaza msanii mwingine kutoka WCB, na hatutoacha hapo, tunaendelea kuchukua wasanii kila kukicha, na hatuwezi kuacha kwa sababu kuna vipaji vingi hapa Tanzania, na imetupa moyo zaidi kuona Zuchu ameshinda tuzo bora ya msanii anayechipukia Afrika. Inaonyesha jinsi gani WCB inafanya kazi. Sio tu na kukusanya kusanya watu tu, mnatangaza wewe una lebo na mwanamuziki sijui na nini, unajaza rundo la watu ili mradi tu upige nao picha. Sisi tunafanya kazi kweli kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.